Naam, hamjambo wanafunzi?
Hatujambo mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
Karibu katika shule ya ACK Thika Memorial Church School, gredi ya 7, kipindi cha Kiswahili.
Naam, asanteni sana. Leo ningependa tuangazie kipindi cha vitenzi. Jana tulisoma vitenzi vikuu na leo basi tunaangazia vitenzi visaidizi. Naam, vitenzi visaidizi ni vitenzi ambavyo husaidia vitenzi vikuu kuwasilisha ujumbe katika sentensi. Vitenzi hivi hutegemea vitenzi vikuu ili kukua kamilifu ama kuleta ujumbe kamili. Kwa mfano, ukisema jana nilikuwa nikisoma. Nikisoma ni kitenzi kikuu. Nilikuwa ni kitenzi kisaidizi kwa sababu kinasaidia kusoma jana. Kitenzi kisaidizi hakiwezi kuwa na maana kikitumika katika sentensi peke yake. Kwa mfano, wanafunzi wamekuwa wakizingatia usalama wao shuleni. Tukitoa kuzingatia basi itakuwa haina maana. Kwa mfano, wanafunzi wamekuwa usalama wao shuleni. Iko sawa kweli?
La.
Haiko sawa. Kwa hivyo leo ningependa mnisaidie kutambua vitenzi visaidizi katika jedwali hili. Jedwali hili lina vitenzi vingi kama vile alikwisha, walikuwa. Tunaweza soma pamoja eh? Alikwisha, walikuwa, atatembea, ameweza, tuliingia, inambidi, nikichunga, huenda, wamekula, tuliwahi. Naam, katika jedwali hili unafikiri vitenzi visaidizi hapa ni gani? Maria?
Alikwisha.
Alikwisha. Amepata eh? Naam. Mpigieni makofi. Naam, Juma?
Walikuwa.
Walikuwa. Amepata eh?
Naam.
Mpigieni makofi. Wanjiru?
Anaweza.
Anaweza. Amepata eh?
Naam.
Ni ameweza, ameweza. Mpigieni makofi. George?
Inambidi.
Inambidi. Amepata eh?
Naam.
Naam, na mifano mingine kama vile huenda na kadhalika. Zoezi letu litakuwa nambari ya pili, Kiswahili, stadi za Kiswahili, gredi ya 7, ukurasa wa 85, nambari ya pili, A, B na C, kuchambua na kutambua vitenzi visaidizi. Naam, asanteni sana na Mungu awabariki, muwe na mchana mwema eh?
Naam.